Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na chaneli hii inazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na afya. Na kama ulikuwa unatafuta channel ambayo inahusiana na mambo ya afya, unaweza ukapata mada kuhusiana na afya, basi channel hii ni sahihi sana kwako, na nakushauri uweze kusubscribe ili usipitwe na kitu chochote ambacho nitakuwa nakiweka kwenye channel hii. Na leo nitazungumzia dawa aina ya Amoxicillin ambayo ni dawa ya kawaida kabisa inayofahamika na huwa inatolewa na watu wanakuwa wanaitumia na madaktari wengi huwa wanaiandika dawa hii. Kwa hiyo leo nataka tujue kwamba Amoxicillin ni inafanya kazi gani, inatibu magonjwa gani, na matatizo gani ambayo mtu anayapata yule anayetumia Amoxicillin, yale maudhi madogo madogo ambayo anayapata pamoja na side effects kubwa kubwa ambazo zinaweza kutokana na matumizi ya dawa hii aina ya Amoxicillin. Amoxicillin inatumika kwa ajili ya kutibu magonjwa mengi sana. Ya kwanza inaweza ikatumika kwa ajili ya matatizo ya masikio, pua pamoja na maambukizi kwenye koo. Kwa hiyo hizi ndo hii ni nani ya kwanza, matumizi ya kwanza. Mtu akiwa na maambukizi ya bakteria kwenye maeneo ya masikio, pua pamoja na kooni, anaweza akapewa dawa hii aina ya Amoxicillin. Lakini matatizo ya UTI, maambukizi kwenye njia ya mkojo, dawa hii aina ya Amoxicillin inaweza ikatumika kwa ajili ya kutibu matatizo hayo. Lakini pia inaweza ikatumika kwa ajili ya matatizo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye ngozi, maambukizi tofauti tofauti ya bakteria kwenye ngozi, dawa hii inaweza ikatumika. Lakini magonjwa mengine kama pneumonia, magonjwa ya pneumonia, ya mapafu, dawa hii inaweza ikatumika kwa ajili ya kutibu matatizo hayo. Lakini kuna tatizo linaitwa kimeta, ama Kiingereza tunaita anthrax. Tatizo hili pia linaweza kutibiwa kwa kutumia dawa hii. Lakini pia yapo matatizo mengine, kwa mfano maambukizi ya chlamydia kwa mama wajawazito kwenye miezi mitatu ya mwanzo, dawa hii pia inaweza ikatumika. Kwa hiyo haya ni baadhi ya magonjwa ama ni baadhi ya matatizo ambayo dawa hii aina ya Amoxicillin inaweza ikatumika. Ni maudhi gani madogo madogo ambayo mtumiaji wa dawa hii aina ya Amoxicillin anaweza akakutana nayo? Yapo mambo machache ya kawaida ambayo dawa hii huwa inasababisha, ikiwemo kuumwa na kichwa, kuharisha. Mtu huyu, mtumiaji huyu anaweza pia akawa anahisi kichefuchefu, pamoja na kuharisha, pamoja na kuwa na matatizo kidogo kwenye ngozi kama miwasho. Lakini pia anaweza akaishia kupata matatizo kama ya kupungukiwa na damu ama anemia. Hivi ndio baadhi ya vitu ambavyo hawa watu wanakuwa wanakutana navyo. Lakini pia kwa wamama wajawazito, dawa hii pia imekuwa ikitumika kwa mama wajawazito bila kuleta madhara. Lakini mwisho ningependa kushauri kwamba dawa hii nimeizungumzia kwa upana na matumizi yake baadhi kwenye magonjwa tofauti tofauti ambayo nimekwenda kuyazungumzia, lakini hushauriwi kuitumia bila kupata ruksa ya daktari.